Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vikosi vya muungano vinavyoongozwa na Saudia vimewasili uwanja wa ndege wa Yemen kwa nia ya kuidhibiti bandari nchini humo. Mkurugenzi wa zamani wa shirika la upelelezi la Marekani James Comey akutwa na hatia ya kufanya makosa makubwa kimaamuzi ila hakuhusishwa na upendeleo wowote wa kisiasa. Shindano la kombe la dunia likiwa limeanza, tutaona mtihani waliopitia timu ya Nigeria walipokuwa wakijiandaa wakati wa Ramadhan.
Na katika habari za michezo usiku huu, Afrika yaanza kwa kupoteza. Misri na Morocco waanza michuano ya kombe la dunia kwa kupoteza mechi zao za kwanza katika dakika za lala salama.
Eid Mubarak. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Inaripotiwa kuwa vikosi vya muungano vinavyoongozwa na Saudi Arabia vimewasili uwanja wa ndege nchini Yemen katika safari yao ya kudhibiti bandari muhimu ambayo hutumiwa kuingiza misaada ya vifaa vya kibinadamu nchini humo linalokumbwa na vita. Usiku wa jana, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lilionya kuvamia Hudeida kutaleta madhara makubwa. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Majeshi yanayounga mkono serikali yamepiga hatua kuelekea pwani na yamefika viungani mwa mji wa Hudeida. Wanataka kuchukua udhibiti kutoka kwa waasi wa Houthi nchini Yemen, na pande zote mbili zimepata majeruhi.
Mungu akijalia, tutaadhimisha sikukuu ya Eid tukiwa Hudeida.
Linalozozaniwa ni bandari. Wahuthi wameidhibiti kwa miaka 3 sasa. Muungano unawatuhumu kwa uharibifu wa mali ya Yemen kama njia moja ya kuwa katika nafasi bora. Wahuthi wanasema wanapinga unyanyasaji kutoka kwa nchi za kimataifa na hawatajisalimisha.
Jeshi la wanamaji lililenga meli ya kivita na makombora mawili. Meli hiyo imeharibiwa kabisa na meli zingine za kivita ziliondoka kutokana na hofu ya kulipuliwa.
Lakini wanaoathirika zaidi ni raia wa Yemen waliokumbwa na njaa na umaskini. Zaidi ya watu milioni 8 sasa wanategemea usaidizi wa chakula. Na huu umetajwa kuwa mgogoro mbaya zaidi wa kibinadamu kuwahi kutokea duniani. Kile kitakachotokea Hudeida kitaathiri mamilioni ya Wayemeni. Imarati na washirika wake wanasema wanaweza kuudhibiti tena mji katika siku chache, lakini Wahuthi wanasema hawatabanduka. Sasa wengi wanahofia kuwa hii inaweza kuwa vita vya muda mrefu utakaosababisha umwagaji damu. Lakini jambo lililo wazi ni kuwa Wasaudi na Waemirati ambao wanaunga mkono kampeni hii ya kuirejesha serikali ya Yemen wanasema kuna umuhimu mkubwa na hawawezi kuitelekeza sasa.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa ulinzi nchini Afghanistan wamesema mkuu wa Taliban wa Pakistan Mullah Fazlullah ameuawa katika shambulio la anga la Marekani kwenye jimbo la Kunar. Jeshi la Marekani limethibitisha kuendesha shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya wanamgambo. Mullah Fazlullah ambaye ni mhubiri mahiri kutoka bonde la Swat alichukua wadhifa wa ukuu wa Taliban wa Pakistan miaka 5 iliyopita. Majivu ya mwanasayansi Stephen Hawking yamewekwa karibu kabisa na mabaki ya wanasayansi Isaac Newton na Charles Darwin hapa London. Watu 1,000 kutoka zaidi ya nchi 100 duniani wamehudhuria shughuli ya kumbukumbu yake katika kanisa la Westminster Abbey. Profesa Hawking alikufa mwezi Machi. Jamhuri ya Afrika ya Kati imehoji iwapo ni kweli nyota wa tenis Boris Becker ni mmoja mabalozi wake wa michezo kama alivyodai mwanasheria wake. Bwana Becker ametumia kigezo hicho kudai kinga ya kidiplomasia ili kuepuka shauri lake la kufilisika linalosikilizwa hapo Uingereza. Msemaji wa rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati amesema nchi hiyo haina cha kusema kwa sasa. Afisa mwingine amesema hakuna ubalozi kama huo.
Mkurugenzi wa zamani wa shirika la upelelezi la Marekani James Comey amekutwa na hatia ya kufanya makosa makubwa ya kimaamuzi na hakufuata utaratibu katika kuanzisha uchunguzi dhidi ya barua pepe za Hillary Clinton siku chache tu kabla ya uchaguzi wa urais mwaka 2016. Lakini ripoti ya Wizara ya Sheria ya Marekani haikumhusisha Comey na upendeleo wowote wa kisiasa kwa maamuzi yake. Comey alisema hakukubaliana na matokeo ya uchunguzi huo. Mkurugenzi wa sasa wa FBI Christopher Wray anasema FBI imekubaliana na matokeo ya uchunguzi huo. Debula Kemoli anasimulia zaidi.
James Comey amekuwa akikosolewa na pande zote mbili katika siasa za Marekani. Hillary Clinton anaamini mkurugenzi huyu wa zamani wa FBI alihusika kwa kiasi kikubwa kumpotezea Hillary urais, na muda mfupi baadaye Rais Trump akamtimua kazi. Wakati wa kampeni mwaka 2016, Comey alikuwa msimamizi wa uchunguzi wa jinsi Hillary Clinton alivyotumia akaunti yake binafsi ya barua pepe, likaibua mjadala mkubwa Marekani. Na matokeo ya ripoti hii mpya yamekuta kuwa James Comey hakufuata utaratibu na alifanya makosa makubwa ya kiamuzi katika kushughulikia swala hili. Lakini FBI inasema hakukuwa na ushawishi wowote kwenye uchaguzi.
This report did not find.
Ripoti hii haikukuta ushahidi wowote wa upendeleo kisiasa au upungufu katika kuangalia mambo, athari halisi katika uchunguzi uliokuwa ukifanyika.
Hata hivyo, ripoti hii inatoa ufafanuzi zaidi wa ujumbe uliotumwa miongoni mwa wafanyakazi. Na katika ujumbe mojawapo, afisa mmoja anazungumzia kumkwamisha Donald Trump kuwa rais. Kukiwa na baraza maalum, uchunguzi bado unaendelea kuhusu tuhuma za Urusi kuingilia uchaguzi. Donald Trump anajua kuwa matukio yoyote yenye utata katika uchaguzi wa urais yataendelea kufuatiliwa kwa makini. Wakati huo huo, taasisi ya Trump imeshtakiwa na mwanasheria mkuu wa New York ikimtuhumu rais kuendeleza ukiukaji wa kiutendaji katika taasisi hiyo binafsi ulioendelea kwa zaidi ya mwongo mmoja. Donald Trump, hata hivyo, amepuuzia uamuzi huo na kuita una mwelekeo wa kisiasa na ni upuuzi. Debula Kemoli, BBC.
Na sasa tuelekee nchini Marekani, jijini New York, ambapo naungana na John Mashaka, mchambuzi wetu wa siasa za Marekani. Karibu sana Mashaka. Matokeo haya bila shaka uchunguzi yanamweka wapi Comey? Atashtakiwa au itakuwa vipi?
Asante Zura. Nafikiri kama mwaka mmoja uliopita Rais Donald Trump alimfukuza kazi James Comey kwa kumtuhumu kuwa ni mtu ambaye hakufaa kimaadili, na ripoti ambayo imetolewa jana na mkaguzi mkuu wa idara ya sheria ya Marekani, yani Justice Department, ni zawadi kubwa kwa Rais Trump, kwani imeonyesha kwamba uamuzi wake wa kumfukuza Comey ulikuwa ni uamuzi sahihi. Kwa upande mwingine, hili ni pigo binafsi kwa Mr. James Comey, kwani ni mtu ambaye hawezi kuaminika tena, na pia inaonyesha wazi kabisa kwamba aliliongoza shirika la FBI katika kipindi shirika hilo likikabiliwa na tuhuma nyingi za kujihusisha na masuala ya kisiasa pasipo stahili.
Lakini Mashaka, ni kama mambo yalikuwa yamepoa kiaina kwa siasa za Marekani. Nini hatima yake hasa kwa Hillary Clinton?
Tukikumbuka mgombea wa urais wa chama cha Democratic Party, Mama Hillary Clinton alimtuhumu wazi Bwana Comey pamoja na shirika la FBI kwamba walifanya njama kumnyima ushindi. Kadhalika, ripoti hii imeonyesha jinsi maofisa katika shirika la FBI walivyokuwa wanajihusisha na masuala ya kisiasa, wakidai kwamba wasingemruhusu Rais Trump ambaye ni rais kwa sasa kuwa rais. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba shirika lilikuwa linajihusisha na mambo mengine ambayo kinamna nyingine yanaonekana kwamba ni mambo ya kisiasa.
Kwa hiyo kwa namna nyingine Hillary Clinton alikuwa anasema ukweli wakati wote, sio?
Well, ukweli hatuwezi kusema ni ukweli, lakini wachunguzi wakiingia ndani zaidi watathibitisha kwamba hilo ni ukweli au la. Lakini kitu kingine ambacho tulikumbuke ni kwamba FBI ni shirika linaloheshimika sana duniani kote kutokana na uwezo wake wa kuchunguza na pia kukabiliana na uhalifu. Inapofika shirika kubwa kama hili linahusishwa na masuala ya kisiasa na utovu wa nidhamu kutoka kwa maofisa wake wachache, nadhani shirika litalazimika kufanya uchunguzi wa ndani kuwabaini maofisa wake wanaokiuka miiko ya kitaaluma na ya kujihusisha na siasa ili kulisafisha shirika hilo dhidi ya doa hili ambalo limejitokeza kwa sasa.
Kama ulivyosema kwamba ni FBI ni shirika ambalo linaaminika sana, unadhani taswira ya FBI kwa sasa itaachwa vipi? Watu wataiamini kweli?
Ni vigumu kwa msingi Marekani, mtu yeyote anapohusishwa na anayejihusisha na uchunguzi au maamuzi, anavyohusishwa na kashfa kama hili, inakuwa ni vigumu sana kumwamini zaidi ya hapo kuendelea kutenda haki. Kwa hiyo sidhani kwamba hili swala litaachwa hivi hivi. Nadhani kuna kitu anachoita special counsel. Nafikiri pengine rais, Senate au Congress wataamua kuweka special counsel ili kufanya uchunguzi zaidi nini kilichotokea na kukibaini, kukiweka wazi ili umma uweze kuliamini ili shirika ambalo ni muhimu sana ndani ya taifa na dunia kwa ujumla.
Kwa kifupi tu Mashaka, ukiliangalia suala hili pande zote, unahisi kama Comey amekuwa mbuzi wa kafara hivi?
Ripoti ambayo imetolewa inasema wazi kwamba Comey hakuwa na malengo ya kisiasa, lakini kuna maofisa ndani ya shirika ambalo walikuwa wanajihusisha na siasa. Ule ujumbe mfupi walikuwa wakitumiana unaonyesha wazi kabisa waliamua kwamba Donald Trump asingeweza kuwa rais, na upande mwingine wengine walikuwa wakichochea kwamba email za Hillary Clinton zionyeshwe, ziachwe ili umma wazione. Kwa hiyo kuna baadhi ambao walikuwa wanajihusisha na masuala ya kisiasa.
Shukran sana kwa uchambuzi huo. Huyo ni John Mashaka akiwa nchini Marekani.
Asante sana Zuhura.
Muda si mrefu tutapata taarifa kuhusu mradi maalum ulioanzishwa katika kusaidia watoto kujikinga na unyanyasaji, hasa udhalilishaji wa ngono. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Majeshi ya ushirika yanaongozwa na Saudi Arabia nchini Yemen leo yameendelea kushambulia mji wa bandari wa Hodeida. Ndege za kivita zimekuwa zikishambulia na vita vikali vimesababisha mauaji ya Wahuthi na vile vile wapiganaji kutoka Imarati. Rais wa Marekani Donald Trump leo Ijumaa ameikosoa ripoti ya mchunguzi mkuu wa idara ya sheria kwa kuelezea kwamba uchunguzi uliofanywa na shirika la upelelezi la FBI dhidi ya barua pepe za Hillary Clinton hakuupendelea upande wowote. Alisema kamilifu uchunguzi huo uliegemea upande mmoja. Siku ya mtoto Afrika inasherehekewa kila mwaka kama kumbukumbu ya maandamano ya mwaka 76 ya wanafunzi wa shule katika eneo la Soweto nchini Afrika Kusini. Kauli mbiu mwaka huu ni kuhakikisha hakuna mtoto anayeachwa nyuma katika kuimarisha maisha yake. Nchini Kenya, mradi maalum umeanzishwa katika kusaidia watoto kujikinga na unyanyasaji hususan za ngono. Mwandishi wetu Ann Ngugi alitembelea eneo moja ambapo watoto wamekuwa wakipokea mafunzo na ushauri wa kuepuka udhalilishaji.
Katika shule ya msingi ya St Dominic viungani mwa Nairobi, darasa hili lina kipindi maalum kando na somo la kawaida ambalo huwa wamezoea kama hisabati, Kiingereza na sayansi. Leo wanafunzi hawa wamekusanyika kupata somo la kujikinga dhidi ya dhuluma zozote.
Stori zako nimetumwa na mama niende mgeni. Staki. No!
Hapa wanafunzi wanagawanywa katika makundi mawili, wasichana na wavulana, wote wakipata mafunzo tofauti. Wasichana wanafundishwa jinsi ya kujikinga na wenzao wa kiume, wakishauriwa jinsi ya kuwalinda dada zao dhidi ya dhuluma hasa za kingono. Bi Salim ni mshauri na mfunzi wa wanafunzi hao na anaelezea sababu ya kuanzisha mradi huu.
Tumepata wasichana wengi wanabakwa kwenye mtaa na pia wanapokuja shule. So tukaona tuje shule kupeana hizi skills ndio wapate kufanya nini, kuelewa vile watajikinga.
Kwa hizo darasa letu tunawafundisha jinsi ya kutaja tabia. Tunataka aweze kusema ananifanyia hivi, na pia kujaribu kusema anaposhikwa sehemu zake nyeti. Tunataka yule msichana aweze kujua kuitaja ile sehemu nyeti bila kuogopa mtu yoyote.
Kanyanga wapi?
Utadhani hapa watoto wanajifunza mchezo wa karate, lakini la, wasichana hawa wanafundishwa jinsi ya kujikinga na kuzuia mtu yeyote anayewalenga kuwashambulia.
Naam, na bila shaka kwa Grace na wanafunzi wenzake wanaimani kwamba mafunzo ambayo wameweza kuyapata yatakuwa sehemu kubwa ya maisha yao kuanzia sasa na kuendelea.
Tusidhulumiwe alafu tunyamaze. Tukuwe na uwezo na ujasiri wa kuambia wazazi ili watafute watafanya vipi ama kama wataripoti kwa polisi ili yule ambaye anatufanyia vitendo vibaya aweze kujulikana.
Hii inatusaidia sana watu kujijua na kujua watu wengine.
Ni kweli sheria zimepitishwa kuwalinda watoto dhidi ya ubaguzi au dhuluma, lakini mradi kama huu wa shule ya St. Dominic unatoa nafasi kwa watoto kulinda usalama wao wakati huu ambapo kumekuwa na ripoti nyingi za watoto kudhulumiwa, hasa ubakaji na mateso.
No!
Ann Ngugi, BBC, Nairobi.
Timu 5 kati ya 32 zinazoshiriki kombe la dunia nchini Urusi ni kutoka Afrika na zote ni mataifa yaliyo na Waislamu wengi. Moja ya taifa hilo ni Nigeria, ambao wanafungua kampeni yao ya kuwania kombe hilo kesho Jumamosi wanapokutana na Croatia. Lakini Ramadhani ndo kwanza imeisha. Je, walikuwa wanajiandaa vipi kwa mechi wakiwa wamefunga? David Wafula anatueleza.
Jana Alhamis ndio ilimalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambapo Waislamu wanatakiwa kufunga kula na kunywa alfajiri mpaka magharibi. Ni kitu kinahitaji subra sana, lakini hasa kwa wachezaji wa soka. Kamal Sikiru ni mchezaji wa miaka 23 katika mji wa kaskazini wa Kano. Anachezea Kano Pillars, mojawapo ya vilabu kubwa nchini Nigeria. Wengi wa wachezaji wenzake ni Waislamu, na wakati wa Ramadhan wanajikuta katikati ya kutimiza nguzo muhimu ya dini na uraibu wao wa soka.
Zuciya shine za ka iya ball a cikin azumi. In ba ka da zuciya ba za ka iya ball
Ni ngumu sana. Unakuja uwanjani na njaa, unatamani kula kitu au kunywa maji, lakini huwezi. Inahitaji imani ya dhati kabisa. Hata bila Ramadhani, soka ni ngumu. Sikuambii wakati umefunga.
a cikin ƙwallon ba sa azumi a suke ƙarasawa.
Kamal amefanikiwa kutimiza mfungo wake. Ramadhani hii wamecheza mechi 5 nchini na wameshinda zote. Klabu yake Kamal ipo mjini Kano, mojawapo ya ngome kubwa ya utamaduni wa Kiislamu nchini Nigeria, na ndio maana wanazuoni wa kidini hapa wamejadili pakubwa swala la kucheza soka wakati wa mfungo wa Ramadhan.
So to make it a basis for permitting them to break their fast,
Kutumia soka kama sababu ya kuvunja saumu ili kupata nguvu ya kucheza ni kuchupa mipaka. Kwa hiyo wanaruhusiwa kucheza soka ikiangukia mwezi wa Ramadhani, almuradi haitawalazimu kuvunja saumu yao na watacheza tu kwa nguvu ya kawaida.
they will still maintain their strength in completing their fast.
Na makocha wao wamechukua jukumu la kuwasaidia wachezaji kufuata mafundisho ya maimamu wao.
When we had Ramadan is coming to start, so we are giving the players extra training because during that Ramadan, they will not be able to suffer themselves because they are used to train and they have a good rest during the night and even the day.
Tuliposikia Ramadhani inakaribia, tulizidisha mazoezi ili wakati wa kufunga wasiwe na kazi ngumu. Wanapata mapumziko ya kutosha wakati wa usiku na hata mchana pia. Wakati mwingine tunafanya mazoezi usiku pekee katika mwezi huu wa Ramadhani.
Sometimes we are used to train in the evening throughout the Ramadan.
Wachezaji wote chipukizi wanajua kuna pesa kubwa katika soka. Wanaona ufanisi wa nyota kama vile John Obi Mikel na Ahmed Musa ambao walianzia katika klabu ya Kano Pillars. Na huku timu ya Nigeria ikishiriki mashindano ya kombe la dunia nchini Urusi, wachezaji kama Kamal wanapata motisha zaidi kufuata ndoto zao na wanajizatiti kushikilia maadili ya imani yao licha ya majaribio magumu wakati wa Ramadhan. David Wafula, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, mshambuliaji wa Real Madrid wa Ureno amekubali kwenda jela kwa miaka 2 na kulipa faini kutokana na tuhuma za ukwepaji kodi nchini Hispania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zohra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Zawadi Machibya kwa habari za michezo. Karibu Zawadi.
Shukran sana Zuhra. Misri wameanza michuano ya kombe la dunia kwa kupoteza mechi yao dhidi ya Uruguay. Bao la ushindi la Uruguay limefungwa katika dakika za mwisho huku nyota wa Misri akisalia bench. Jose Gimenez alipachika bao hilo pekee kwa kichwa cha nguvu katika dakika ya 90 baada ya kuunganisha cross ya Carlos Sanchez. Uruguay walikuwa na nafasi 4 za wazi. Mohamed Salah ambaye alikuwa bench hakutumiwa kabisa hii leo wakati akiendelea kupata nafuu ya jeraha lake begani. Kwa matokeo hayo, Urusi inaongoza kundi A baada ya ushindi wa 5-0 dhidi ya Saudi Arabia jana. Misri bado inaweza kupenya iwapo itashinda mechi zake zilizosalia dhidi ya wenyeji Urusi na Saudi Arabia. Katika mchezo wa pili hii leo, timu nyingine kutoka Afrika, Morocco, nayo imeanza michuano hii kwa kipigo kutoka kwa Iran katika mchezo wa kundi B. Iran imeizaba Morocco bao 1-0. Bao hilo la kujifunga limeingia katika dakika ya 96. Huu ni ushindi wa kwanza kwa Iran tangu mwaka 1998 kwenye michuano ya kombe la dunia. Katika mchezo mkali unaendelea hivi sasa kati ya Ureno na Hispania, matokeo mpaka sasa Ureno ilikuwa inaongoza na bila shaka Hispania itakuwa imepata goli la Ureno limefungwa kwa mkwaju penati iliyopigwa na Cristiano Ronaldo katika dakika ya 4. Diego Costa amesawazisha, sasa hivi mechi ni 1-1. Kumbuka BBC Ulimwengu wa Soka itakuletea matangazo ya moja kwa moja mechi za kombe la dunia kuanzia ngazi ya makundi hadi fainali. Mfalme wa Morocco ametoa maagizo kuwa nchi hiyo lazima iwanie tena kuandaa michuano ya kombe la dunia mwaka 2030. Tamko hili limekuja baada ya Morocco kukosa nafasi ya kuandaa michuano ya mwaka 2026 ambayo sasa itafanyika katika nchi tatu za Marekani, Mexico na Canada. Hii itakuwa mara ya 6 kwa Morocco kutaka kuwania kuandaa michuano hiyo. Morocco ilitaka kuandaa michuano ya mwaka 1994, 98, 2006 na 2010. Mshambuliaji wa Ureno na Real Madrid Cristiano Ronaldo inadhaniwa amekubali kulipa faini ya pauni milioni 16.4 na kwenda jela kwa miaka 2 kutokana na kosa la kukwepa kodi. Ronaldo alituhumiwa mwaka jana kwa kukwepa kodi ya pauni milioni 12.9, tuhuma ambazo anakanusha. Mwaka jana Ronaldo alijitolea kulipa pauni milioni 12.9 lakini serikali ilikataa. Hata hivyo, Ronaldo hatokwenda jela kabisa kwa sababu chini ya sheria za Hispania kifungo cha chini ya miaka 2 hakina lazima kutumikiwa gerezani. Mahakama za Hispania hivi karibuni zimekuwa zikisaka wacheza soka wanaokwepa kodi. Naam, ni hayo tu Zuhra katika habari za michezo.
Shukran sana Zawadi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na zaidi ni kuhusiana na siku ya leo ya Eid. Tunaanza naye Msangia Ogiro anasema Eid njema ndugu zetu Waislamu popote pale mlipo, amina, amani idumu daima Afrika, tupendane na tubarikiwe. Revocatus Mwenda Junior anasema Eid njema na sikukuu njema pia kwa Waislamu wote. Na Jamal Ismail Abdullahi anasema anawatakia watangazaji wa BBC wote Eid njema, na kwa niaba ya wote nasema asante sana. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye hamasa za shindano la kombe la dunia si mtaani tu bali mpaka Umoja wa Mataifa mjini New York. Mabalozi wa Baraza la Umoja wa Mataifa walivaa mashati ya kuwakilisha nchi zao siku ya kwanza ya shindano hilo. Walipiga mpira kwa chati pia. Otea nane alikuwa mwamuzi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Raha sana.
Naam.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi ni Zawadi Machimya, tunatokea Eid Mubarak.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono na Eid Mubarak pamoja na weekend njema.